1 hour. Mimi nitaingilia kwa polisi tu kidogo tu. William Samoei Ruto, polisi mwenye ana afya, polisi munono, mwenye hajui mbio, watolewe kazi direct.
Eyawa.
Kulingana kile tuliona, polisi munono nyumbani, polisi mwenye ana afya haende nyumbani. Wallahi bilahi, hii kazi ya polisi ndio kazi kupata ni ngumu, na ndio kwa serikali ya William Samoei Ruto ndio kazi kuna ujinga zaidi.
Eyawa.
Bwana, jana niliona kwa maandamano mapolisi wote warudi training, wakimbii wamekaa tu.
Nangoja kifo.
William Samoei Ruto, mapolisi wote wachukuliwe warudi training. Kuna wengine hata wawezi kimbia, mtu ni mnono hawezi kimbia
Eyawa.
tena, akaongeza tena weight, hawezi kimbia. Wacha niingie kwa maandamano. Kabla niingie kwa maandamano, wacha niingie kwa kifo kidogo. Kifo ni mbaya, nasema wenye waliua watu, hiyo ni mbaya. Maandamano ni haki, maandamano ni haki, mtu aende, lakini kuua mtu ni mbaya, lakini maandamano naye iendelee. Si support kifo, lakini na support maandamano.
Eyawa.
Sasa hii siku mbili Wajaluo na Wakisii na Waluhya wako na kazi town. Sasa hii kila mahali ukipita welding chi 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 chi, vitu waliiba wako kazi. Waking'oa, mking'oa mnatupea kazi ya welding, tunachoma. Ukisema welding, ngoja siku ya maandamano kesho yake, tafuta beba vitu welding yako, enda town, enda uchome, enda uchomole.
Eyawa.
Na maandamano iendelee na ifanyike kila siku.
Eyawa.
Watu wa Mount Kenya mulilia maandamano. Ruto, wacha mtu wa Mount Kenya afanye maandamano. Usitume polisi, bora tu wasiguse railway yoyote, wasiguse country bus na parliament na State House peke yake, kitu yoyote mudi nayo. Na saa hii mimi kama moja kama 1 hour hatuna kazi, na nimeona Gen Z mnataka training, hamjui maandamano nyinyi.
Eyawa.
So kujeni training Jacaranda, tuwa train kutoka asubuhi mpaka jioni, tuambie tear gas ikifika kwa mkono inafaa ichukue seconds ngapi iende. Hamjui bwana, hamjui experience ya maandamano, hamuna. Mnaenda tu maandamano, mnaenda. Mtu wa Mount Kenya sasa anaweza toka aende maandamano. Endeni maandamano nyinyi. Sisi hatuendi. Jaluo yote mwenye amepatikana maandamano, mwenye anatoka Induo Nyanza, achukuliwe, apelekwe Mathare, akili yake ipimwe. Wakipata yani no more, apelekwe kotini, afungwe maisha.
Eyawa.
Tuliwacha maandamano, tumebaki kutrain watu. Wewe unajifanya wewe ni kimbele mbele. Nimeona mwingine ameshika tear gas. Bwana anaangalia tear gas kwa mkono. Ni kama anafikiria amebeba waru.
Eyawa.
Bro, watu wa Mount Kenya, nyinyi ni watoto wetu na tunawapenda zaidi. Lakini tafadhali, nyinyi sio wanasiasa, nyinyi ni watu wa biashara. Fanyeni biashara, wacheni na siasa. Watu wa Mount Kenya, wacheni na siasa, siasa sio yenyu.
Eyawa.
Mujenge nyumba tuishi ndani, mulete viazi na nini.
Jaba jaba.
Hiyo ndio kazi mnaweza fanya. Raila hajaongea bado, hatujaingia kwa siasa bado. Sisi.
Tulianza kuenda maandamano from 1962. Jaluo karibu kitu yake. Hadi sasa mtu wa Mount Kenya kumbe anaweza ona. Kumbe anajua kumbe kuchukua tairi kuweka kwa barabara na aweke kibriti na iwake. Kumbe mmefika mwisho. Na maandamano iendelee. Maandamano iendelee.
Eyawa.
Walitaka maandamano waende. Na kama ni amani, ni amani. Juu Ruto pia ni president kama wale wale wengine tu. Hata kuna machungu kama wale wale tu. Sasa huwezi niambia wewe umekuwa kwa serikali kitambo dunia ianze. Uko kwa serikali. Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali miaka 3 tu. Ukatoka. Ni mbaya. Hatunaenda maandamano, enda maandamano. Sisi hatuendi maandamano.
Eyawa.
Hatuendi maandamano na Ruto haendi. Anafanya miaka 10 mpaka malize. Venye Uhuru alimaliza 10 akaenda. Kibaki akamaliza 10 akaenda. Why Ruto? Why Ruto? Why Ruto? Hapana. Hapana. Hatukubali. Na Raila hajaongea. Mtu wa Mount Kenya, nakupea advice. Najua umesoma, uko na akili. Unajua kufanya biashara. Tafadhali usijubutu kuenda maandamano mengine. Wacha na hapo. Wacha na maandamano. Wacha Ruto afanye vitu zake. Amalize. Ya mwisho nikimalizia, watu wa TikTok. Watu wa TikTok. Watu wa TikTok.
Eyawa.
Mtu yoyote mwenye anapanua mdomo wake TikTok. Watu wa TikTok. Wacheni kutumia watoto wa watu vibaya. Tunataka watu wa TikTok, nyinyi pia mpange maandamano yenu. Muende. Sio mtu anaenda maandamano TikTok na kuna kimbele mbele kushinda kila mtu. Tap tap tuko maandamano. Tap tap tuko maandamano. Au kwa nyumba kwake. Wana akili ndogo unaenda kupigana na polisi. Majamaa ni sawa, uko na nguvu. Uko na nguvu. Niliona mwingine pia amechukua mpaka nguo ya polisi akavaa. Akachukua kofia akavaa na anasema ni mimi. Bwana, serikali tuko vacant. Mkitaka experience yoyote ya maandamano tuko tayari. Tutapea advice ya maandamano mkifanya maandamano. Msiumie. Tuko na skills mingi ya maandamano.
Eyawa.
Tuko na ujuzi ya maandamano. Nyinyi hamuna. Hati mtu anaenda kuchoma police station. Kwa nini kuchoma supermarket? Which means anachoma evidence. Na ichoma kila bwana. Muliitisha maandamano, fanyeni. Wakati tulikuwa tunaenda, mulisema sisi ni wajinga.
Eyawa.
Sisi ni wajinga. Tukichoma kwetu ni mbaya. Nyinyi mulichoma station. Unafikiria ID ngapi mulichoma ndani? ID ngapi mulichoma? Nyinyi bado mnasema sisi ni wajinga. Chomeni na mfanye maandamano hadi siku mnachoma kampuni ya samaki kwenyu huko.
Eyawa.
Maandamano ifanywe kila siku, lakini serikali isisumbue watu. Vitu yenye ni ndio wasiguze. Maandamano ifanywe kila siku. Asubuhi asubuhi wakiamuka wanafanya maandamano.
Eyawa.
Jioni jioni maandamano.
Eyawa.
Gen Z fanyeni maandamano. Muliitisha maandamano, fanyeni. Lakini Sabasaba msijibutu. Sabasaba hata kwa kalenda Sabasaba ni ya Raila.
Eyawa.
Ngojeni 8 8 9 9 na 10 10. Lakini Sabasaba mutoke mtaona.